Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe tunapoenda kulisoma neno letu kwa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu. Sante Bwana kwa uaminifu wako, umekuwa mwema kwetu. Tunasikia Bwana kulishukuru na kuliinua jina lako. Tunapolisoma neno lako Bwana, nipe ufahamu wa neno hilo ili Bwana tukalifafanue sote tukapate kulielewa, na haya tumeomba kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa majina naitwa Catherine Mwailaho na ni lay reader wa kanisa hili la Mdangenyi. Basi tutaingia moja kwa moja kwa neno letu la siku ya leo, na leo tutajifunza kutoka kwa kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu mlango wa 13 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 13. Marko Mtakatifu 13 kuanzia mstari wa 5 hadi 13. Na neno letu la leo tutajifunza gharama ya kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo. Gharama ya kuwa mfuasi wa kweli wa Kristo. Na ninapokuwa nikiangalia neno hili gharama, basi nikaona gharama ni kama malipo ambayo tunafanya ili kitu ambacho unakifanyia malipo hayo kiwe chako. Kwa hivyo nikafafanua gharama kuwa ni malipo unayofanya kwa ajili ya kitu ili kiwe chako. Na nikawa naangalia ili uwe mfuasi mwaminifu wa Kristo ama mfuasi wa kweli wa Kristo, basi kuna maneno ya kuzingatia katika somo letu la leo. Na tukiangalia mlango wa 13 mstari wa 5 unasema hivi: Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe. Jihadharini mtu asiwadanganye. Basi ili kweli kuwa mfuasi wa Kristo wa kweli, tunaonywa hapa na Yesu anatuambia mtu asitudanganye. Na anaposema hivi, ina maana kuwa wapo watu wengi katika ulimwengu huu wa kuweza kutudanganya. Hata katika makanisa tunao watu ambao wanaweza kuanza kutuelekeza vibaya kinyume cha maagizo ya Mungu. Tunapotoka pale nje tunao watu pia ambao wanaotuelekeza vibaya, lakini katika neno letu la siku ya leo basi tunaambiwa mtu asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo mtu asikudanganye wewe kama Mkristo. Siku hizi kuna dini nyingi za kishetani, kuna devil worshippers. Unaweza kudanganywa ukaingizwa hata kwa devil worshippers, na hapo tunaona kuna madhara mengi. Vile vile vijana wetu siku ya leo, mambo ni mengi pale nje, lakini tunaonywa na neno letu la leo ya kwamba mtu yeyote asikudanganye. Wengine tumedanganywa wakaingia kwa madawa ya kulevya, lakini ni kudanganywa tu. Lakini mchana wa leo neno linatuambia let no one mislead you. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku moja nikawa ninatembea, nikawa nafuata lori nyuma. Hiyo lori ikawa imeandikwa don't follow me, I am also lost. Bwana Yesu asifiwe. Usinifuate, mimi pia nimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikawa ninaangalia kuna wengine wameshapotea kitambo, na sisi tuko hapo nyuma tunawafuata. Si tutapotea wapendwa? Kwa hivyo mchana wa leo tumeambiwa na neno ya kwamba mtu yeyote asitudanganye. Point number 2. Tunasoma mstari wa 9. Mstari wa 9 unasema hivi: nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi barazani na katika masinagogi mtapigwa, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao. Bwana Yesu asifiwe. Basi pia Yesu anatuonya katika neno letu la siku ya leo ya kwamba tujihadhari. Tumeona hapo mwanzo tumeambiwa mtu asiwadanganye, lakini pointi ya pili tumeambiwa tujihadhari. Na tumeshaona ni kweli wapo watu wa kutudanganya, lakini Yesu anatuambiaje mchana wa leo? Anasema jihadharini, be alert, be watchful, kwa sababu wapo wa kutudanganya. Tujihadhari hata katika kusema kwetu, tujihadhari na misemo ambayo tunasema, tujihadhari na tufanyacho, tujihadhari na watu ambao tunakaa nao. Je, are they leading you to somewhere or they are misleading you? And if they are leading you somewhere, then you can follow them. Kwa hivyo tumeambiwa tujihadhari. Point number 3, hapo hapo mstari wa 9b inasema hivi: mbele ya maliwali Na wafalme kwa ajili yangu kuwa ushuhuda kwao. Basi pia Yesu anatuambia ili tuwe wafuasi wa Kristo waaminifu, basi tunashauriwa kuwa tuwe na ushuhuda. Je, ubu bandu baichi kwa kiri, hata nyumbani kwako bana baichi kwa kiri, mdomo mwako aichi kwa kiri, kijijini watu wanajua wewe umeokoka. Basi tumeambiwa tuwe ushuhuda, na tutakuwa ushuhuda kupitia kwa matendo yetu, tutakuwa ushuhuda kupitia kwa kusema kwetu, mienendo yetu. Basi wacha ishuhudie kuwa kweli tumeokoka na tunamjua Mungu wa kweli. Pointi ya 4, mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburu hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumeambiwa tuwe watu wa saburi, na saburi inamaanisha kuwa wavumilivu. Tuwe wavumilivu ili kuwa kweli wafuasi wa Mungu wa kweli. Basi tuwe wavumilivu. Wanafunzi shuleni wao wavumilivu. Kwa biashara, wanabiashara tuwe wavumilivu. Faida haiji kwa siku moja, lazima tuwe wavumilivu. Mkulima lazima awe mvumilivu. Kwa hivyo tunaitwa kuwa na subira ama kuwa wavumilivu. Na je, tukifanya haya yote, basi kunazo baraka mbili ambazo tunaziona. Verse 11 tunaona ya kuwa baraka ya kwanza ni kuwa Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu atatuongoza. Atatuongoza la kufanya, atatuongoza la kusema, ataongoza mienendo yetu. Na pili, baraka ya pili tunaiona verse 13b ambayo inasema tutaokoka. Tukiwa na subira hiyo ama tukiwa na uvumilivu katika hayo mambo yote, basi tutaokolewa. Hivyo basi ndoa zetu zitaokolewa, kazi zetu zitaokolewa, watoto wetu wataokoka, biashara zetu zitaokolewa, na kila kitu tufanyacho hakika kitabarikiwa na kitakuwa cha kumtukuza Mungu. Hivyo basi ili tuwe Wakristo waaminifu, wafuasi waaminifu wa Kristo, basi tumeitwa wapendwa na Mungu ili tusidanganywe na mtu yote. Pili, tujihadhari na mambo mengi katika dunia hii. Tatu, tuwe na ushuhuda na tuendelee kumshuhudia huyu Yesu. Na nne, tuwe wenye saburi, tuwe wavumilivu. Na tukiwafanya hayo yote manne, basi wapendwa, Roho Mtakatifu atatuongoza kwa kila tufanyalo. Na baraka ya pili, tutaokolewa. We will be saved from each and everything. Chochote kile shetani anapanga kibaya ama watu wanapanga njama mbaya na wewe, basi utaokolewa. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno letu mchana wa leo. Asante Mungu wetu, tumeendelea kujifunza kutoka kwako. Ili Bwana tuwe Wakristo waaminifu na wafuasi waaminifu kwako, lazima Mungu wetu tujihadhari na mengi katika dunia hii. Tujihadhari na watu wanaotudanganya. Bwana, tena tuendelee kuwa na subira. Na hapo chini Bwana tunaona baraka zako ya kwamba utatuokoa na Roho wako Mtakatifu Bwana atatuongoza. Tusaidie Bwana kufanya haya kwa maana hatuwezi wenyewe, na haya tumeomba kwa Kristo Bwana wetu. Amen.